Jirani yako pale mnasumbuana, ukisema hapana, sina jirani, mnasumbuana, mnakosana sahihi na mganga. Anakuambia itikia, ndio hizi njia, ndio kwa Kibrania wanasemaga we kubali, itikia naye nko saru yelala, yani ndio nizidi kupata mafunuo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama ni uongo, itikia. Huyu mzee anakujenga imani, ujenge imani yake kwake na kwa Mungu wake. Ndio sababu anakuambia hata kama ni uongo usibishane. Anakuambia mganga huwa bishani na mtu, itikia huo uongo, ndivyo anavyokusema. Alafu sasa ndio wangwana waendelee kufunua ukweli sasa huko mbele azidi kupata, maana ni kama ndio ameanza sasa. Kwa hivyo ndio giza limeondokea wakati unaitikia. Kuna mtu hapa mnasumbuana sana hapa, naona sijui kuna boma la ng'ombe hapa katika mtaro wenu wa shamba. Usiseme hapana, wanataka itikia hivyo hivyo hata kama ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu utakani uingie na viatu pale. Hiyo ni ishara kabisa, na ndio sababu wako na vinyumba vidogo mpaka uiname, unalazimishwa kumuinamia, kumsujudia ndio uingie kwa hicho kinyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huwezi kuingia kwa mganga ukiwa umesimama hivi kote mahali wanapo mpaka uiname. Viatu huko sijui jinsi ya kufanya miguu hivi, lakini unalazimishwa ukalie mguu ama sijui ufanye vipi. Lakini kwa Yesu watu hawako hapa. Kwa hivyo naambia kwamba ni vyema mioyo yetu ikapate kutiwa nguvu.